Haya jamani, tunaweza kuendelea,
Kuja wa moto.
tunaweza kuendelea. Haya, mkurugenzi, karibu.
Wapi? Sawa, okay. Kwa hiyo naomba kwanza majina yenu. Kila mtu anaambia majina yake.
Naitwa Sharifa.
Sharifa. Okay, Sharifa, karibu.
Naitwa Alinda.
Nani?
Alinda.
Halida.
Alinda.
Halinda. Halinda, karibu.
Naitwa Honorata.
Honorata.
Ndio.
Karibu Honorata. Sawa, karibuni. So nategemea kwamba nyinyi wote mmekuja kuomba kazi moja, si ndio? Ya ile ya sales, sales na customer service, si ndio?
Ndio. Ndio.
Consultant, si ndio?
Yes.
Tangazo mmeliona wote?
Ndio. Ndio.
Mmeliona tangazo?
Ndio.
Okay, so utakuwa kama nilivyosema, unataja jina, unajibu. Tangazo mmeliona, sawa. Kama hujaliona hakuna shida, naweza nikawapa dakika moja ya kuangalia tena. Why? Kwa sababu huu sio mtihani, hatuko hapa kwenye mashindano au mtihani wa kufaulu na kufeli. Umeelewa? The right candidate, suitable candidate, ndio? Yaani mtu sahihi wa hii kazi. Kwa hiyo hakuna kufeli wala kufaulu. Ni swala la the right person wa hiyo kazi.
Sawa.
Maana yake tukisema the right person tuna maana the right.
Pitia pitia, unaweza kuulizwa maswali yote kuhusu customer service, kuhusu sales, unaangalia experience yako, unachukua zile dondoo za muhimu.
Kwa hiyo wewe ulikesha na kuomba. Ulikesha ukinani ukiipitia. Sawa, sio wengi, lakini tunapata nao shida, wengi hawajiandai kabisa interview. Sawa. Kwa hiyo tangazo tulioliweka au niseme hiyo ad, si ndio? Tunatafuta nani? Na uona mimi nafikiri tunatafuta mtu wa aina gani? By the way, interview ndio imeshaanza hiyo. Kwa hiyo msifikiri kwamba baadaye nitawatoa tuongee mmoja mmoja ukae hapo. No, no. Sisi interview yetu ndio hivi, and this is the interview. Why? Kwa sababu tunajaribu kutengeneza mazingira, actual mazingira ya kazini yatakayokuwa. Kwa sababu kazini utakuwa unafanya kazi mwenyewe.
Hapana.
Utakuwa unaanza. Kwa hiyo kama ukishindwa pressure ya kuhandle situation, kuwa na watu kazini, likelihood utafeli pia. Umeona? Na sisi interview yetu tunafanya pamoja, here tunawaassess wote, tunafanya discussion. Sio, umeelewa? Huo ni uhalisia.
Ndio.
Na hata baada ya stage hapa kutafuata pia ni uhalisia. Huu ni mwaka 2026 sasa hivi. Mambo ya kukaa chumba kimoja na bahasha na mtu kuulizana maswali yamepitwa na wakati. Umeelewa? Mambo ya tu kwenda haya tayari you are hired kwa sababu umeenda pale na bahasha kubwa, hapana. Sasa hivi tunatengeneza actual mazingira ya kazi, tunamtest mtu kimazingira actual hiyo kazi anaenda kufanya. Sawa, okay. So tunatafuta nani? Tunatafuta mtu gani? Mtu mwenye skills gani tunayemtafuta? Au mtu mwenye nini tunayemtafuta?
Naitwa Sharifa.
Yeah.
Kwa nilivyosoma tangazo, nimeona kwamba mnahitaji msichana na anatakiwa awe fluent kwenye Kiingereza na Kiswahili, pia awe na leadership skills. Hizo ndo nazokumbuka mimi.
Unaweza kumbuka wewe?
Ndio.
Moja umesahau.
Nisahau moja, nikumbushwe.
Ngoja wenzako pia wataje.
Sawa.
Maana ni kama nilivyosema tuko kwenye interview. Moja ya sababu pia ya interview ni kuassess uwezo wenu wa kufocus na kuunderstand what is required. Umeelewa? Ili uombe kitu lazima ujue unachokiomba. Ndio maana umeona nimeanza na swali basic kabisa kwamba tunamtafuta nani? Kwa sababu tunamtafuta nani inatokana na tangazo nililoliweka. Sasa which means kama wewe haujui unamtafuta nani, then it's gonna be a problem. Tutakuwa na shida hapo. Kwa sababu wote nihakikishaje namtafuta ni wewe wakati wewe hujui namtafuta nani? Unaona, si ndio? Mimi nitakuassess vipi wakati wewe hujui mimi namtafuta nani? Sitakuwa ni changamoto hapo siku nzima. Alright, let's go.
Naitwa Alinda. Kwenye tangazo nimeona walikuwa wanahitaji sales pia na call center. Yaani anahitaji mtu ambaye anajua sales, pia anajua English and Swahili.
Ukiongea iweke hivi, usizungushe mkono. Weka tu hapa sehemu moja.
Anajua English fluently pia pamoja na kuwa na uzoefu wa management skill.
Ili kusaidia tumia wa kushoto alafu kulia ndio ufanye hivi. Naona unavuta taa. Toa tu mkono, mbona umeficha? Una nini? Una silaha nini? Fanya hivyo ili sasa ndio utumie.
Kwa anahitajika mdada ambaye ana perform sales, ana perform call center, pia ana
Call center umeitoa wapi? Mimi sijaandika call center.
yani short as customer service. Yes, customer service.
Pia anajua fluent English, awe na management skill ya kuhandle different issues.
Umesema management, nimeniongezea, niandika leadership skill. Yes, nimewambia mnaruhusiwa kuangalia kwa sababu huu sio mtihani, sio kama mtakuwa unagezea. Nilichokiandika ndio tunachokitafuta. Kwa hiyo huna haja ya kukremisha, toa simu angalia, kwa sababu hapa sasa hivi mtihani. Umeelewa? Nimewambia sisi tunatengeneza actual mazingira ya kazi, kwa hiyo huwezi kunidanganya. Chukua, angalia tunachokitafuta, upresent, tuongee. Umeelewa? Sawa, waambie sitaki disturbance hizi. Na huyo sitaki. No, no. Mwambie no. Not now. Sitaki mtu aingie huko, labda kama wanakuja mtu wa interview. Umeelewa? Angalieni, look, nimewapa hiyo chance. So usifikiri kama ukiangalia ndio utakuwa umegezea utakutoa point. Hapana. Hili ni tangazo, tumelitangaza, tumelitoa kabisa huko. Sasa angalia, look. Yes, unaona.
Naitwa Norata. Kwenye tangazo linahitaji mwanamke ambaye awe na skills za sales na customer service, lakini pia awe na leadership skills, lakini pia awe fluent in English and Swahili.
Kiswahili umeniongezea, lakini sawa tu. Na assume Kiswahili mnajua, lakini sikuandika Kiswahili. Anyway, endelea. Kingine
Awe na leadership skills,
umesema English na skills, eh?
customer service,
Hapana. Kwenye skills sijaweka.
sales.
Hapana. Si unaona mnakisia? Angalia, chukueni simu. You see what I
Nimeanza mwanzo kusema awe na experience ya customer service and sales ambao ni kwenye experience.
Okay. Hapo sawa. Sawa, ndio hiyo sasa utakiwa iweke. Kwa hiyo sawa, wewe utakuwa ndo wa kwanza umeweza kupata zote tatu.
Ndio.
Umeona ulikuwa una miss Sharifa. Ulikuwa una miss nini? Mpe mic. Ulikuwa una miss nini?
Nilikuwa nimesahau experience.
Exactly. Na wewe best. Alinda. Nini kitu gani ulikosea? Tunachokitafuta kitu gani?
Nilikosea kwenye leadership skill, mimi nimetaja management.
Weka mkono hapa. Tumia mkono huo.
Nimetaja management skill baada ya kutaja leadership skill.
Okay, kwa sababu wengi wanafikiri management na leadership is the same, si ndio?
Yeah.
Nimwambia interview mwanzo, what's the difference between management and leadership?
Different
Tofauti ya management na leadership. Au tofauti ya leader na manager.
Leadership.
What's the difference?
Leader anakuwa anaongoza kwenye vikundi tofauti tofauti. Unaweza ukakuta wewe ndo manager hapa, una attend different leadership au ni leadership labda.
Umeshatuvuruga. Weka mkono hapa. Twende step by step.
Mfano wewe ndo manager, alafu una manage different departments, labda hii ni IT, hii ni account.
Okay.
Kwenye huyu account kuna leader wao pia, na huyu IT ana leader yake.
Kwa hiyo mimi sio leader, ni manager.
Kwa
Mimi
we ni manager, yani you control all the departments.
Kwa mimi ni manager, lakini department zao zinakuwa na leader.
Zina kila zina leader.
Okay. Umemaliza?
Eh.
Aya, tofauti ya manager na leader?
Mimi naamini kwamba a leader ana guide watu kulifikia lengo fulani, lakini manager ana oversee kwamba yeye atasimama kuangalia tu, lakini leader yeye anaweza kuparticipate kwamba kama tumesema tunataka tujenge, yeye atasema anabeba tofali hapa anasogeza hapa, lakini manager yeye atasimama pembeni na kusema kwamba hili tofali inatakiwa lifike.
Unataka value. Mnanunua simu kwa nyingi sana smartphone, lakini msizitumie tu kwenye udaku jamani, na mambo ya uchwara uchwara, mambo ya maana pia. Mmoja Google Leader, mwingine ya Google Manager, ili tuone. Yeah, umepata, twende, let's go. Let's do it. Umepata bado? Nini, mtandao au down? Umepata? Aya, mpe mic, twende. Au wewe umepata?
Mimi nimepata.
Ah, twende. Wewe unaanza na nini?
A manager.
Okay, manager ni nani?
A manager.
Yes, manager.
Manager is an individual responsible for overseeing, organizing, and directing a team.
Okay.
Project or
Overseeing. It's overseeing.
Oversee.
Ndio?
Yeah.
It is overseeing. Unajua maana ku oversee, eh? Si ndio? Sharifa alisema sasa ku oversee, si ndio?
Yeah.
Manager kazi yake ni ku oversee.
Ndio.
Yeah.
Kingine, Organizing
Kingine? Ana oversee, ana organize
and directing team or project or business operation.
Yeah, kwa hiyo ana oversee, ana direct, tunasema ni nani anafanya kazi gani kwa Kiswahili? Yeah, msimamizi.
Msimamizi.
Manager ni msimamizi. Yeah. Leader, tunaona leader. Eh? Mtandao kushika. Anajua tayari wapi tunaenda. Then katika hiyo safari yeye anatakiwa pia sio tu kuguide, anatakiwa kuinspire. Kuinspire ni kufanya nini? Eh? Kuinspire na changamoto kwenye. Lakini mmeelewa, yani anakufanya ufanye jambo fulani. Anakusisimua au anakutengenezea
Ndio.
Eh?
Ndio.
Umeona tofauti ya manager na leader?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa hiyo sisi hatutafuti manager. Tunatafuta mtu mwenye leadership skills. Sijui umenielewa?
Ndio.
Maana nimepita hiyo njia yote ili mu understand. Usipo understand unaweza ukafikiri manager na leader ni the same person. No. Hapana. Umeelewa?
Ndio.
Ushaelewa. Sasa mimi natafuta leader. Labda mimi niwaulize swali. Kwa nini mnafikiri nataka mtu mwenye leadership skills? Sasa hivi tushamzungumzia. Si mmesema wenyewe mmetikia ndio.
Ndio.
Why unafikiri tunatafuta mtu mwenye leadership skills?
Kwa sababu mtu ambaye anakuwa na leadership skills, cha kwanza anakuwa anajitambua.
Anajitambua.
Ndio, lakini anakuwa anajua ni kwa namna gani anatakiwa ipeleke project au center sehemu ambayo inatakiwa kuwepo.
Okay.
Ndio.
Kwa maana kwanza umesema anajitambua, pili anatakiwa anakuwa na awareness ya wapi anatakiwa yeye achangie au kupush biashara center ifikie kule, si ndio?
Ana mwelekeo. Ndio.
Okay, mwingine? Kwa nini leadership skills? Kwa nini tunataka mtu mwenye leadership skills?
Kwa maoni yangu hapo mi naona ni vile wanahitaji mtu mwenye leadership skill kwamba in case kapewa kazi, labda kiongozi wake hayupo, anamwamini kwamba huyu anaweza akawaongoza wenzie kufika level fulani hata kama yeye hayupo.
Okay.
Kwa mfano umeondoka, labda umemwachia dada, yeye ndo maybe anasema labda sasa hivi inabidi tufanye kitu hichi na hichi, anawaambia wenzake wanafanya na kitu inafanyika on time. Sasa hiyo ni inakuwa ni leadership skill kwamba anayo, anaweza akafanya kazi without even the kiongozi wake kuwepo.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo manake kwa maneno yako tunatafuta mtu mwenye leadership skills ili yeye aweze kujitegemea, asiwe tegemezi.
So yani sio tegemezi, yani anakuwa ni
Aweze kujitegemea, sio tegemezi. Ndio hivyo unasema? Au
yani anakuwa si ni vipi, yani anajua kitu gani kifanyike bila kufanya mpaka aambiwe.
Sasa ndio kujitegemea au sio kujitegemea? Si maana yake anafanya mwenyewe au afanye mwenyewe? Sijui nilichokisema mimi na wewe ni tofauti au? Umesema mimi nikiondoka au uongozi ukiwa upo wanaendelea kufanya kazi, si ndio? Si ndio maana yake ndio kujitegemea, ni kuweza kufanya vitu vyao wenyewe, si ndio? Au mbona unasema somehow? Sema ulichokisema. Haya, ukikumbuka utatuambia. Na niwakumbushe tu mko kwenye interview. Kwa hiyo yeah. Endelea.
Mimi naamini kwamba mtu anapokuwa na leadership skills anakuwa na awareness na uwezo wa kufanya kazi kwa teamwork. Kama ulivyosema wakati tumeingia kwamba mazingira ya sasa hivi yanahitaji tu deal kwa pamoja, tushirikiane. Kwa kazi ikiwa imetolewa, let's say mimi ningeweza kukaa mwenyewe nikapambana nao, lakini taasisi imeajiri watu sita, watu saba ili tushirikiane, tu save muda, tu save cost and everything. Kwa tukishakuwa na leader atakuwa na uwezo wa kwamba Nimpe nani jukumu gani, nimpe nani jukumu gani, mimi nishike nini ili jambo likamilike. Ndio tunapokuja kwenye teamwork. Na awareness ni ile ya kwamba aelewe kwamba tunaelekea nini, taasisi inataka nini. Kama taasisi inataka by the end of the month hii kazi iwe imekamilika, pambana unavyopambana, lengo la taasisi likamilike. Hivyo ndo tunavyohitaji zaidi.
Okay. But actually hatutafuti tu mmoja, tunataka wote wawe leaders au wote wawe na leadership skills. Kwa hiyo sio tu mmoja, manake wote leadership.
Sawa.
Okay, kwa hiyo una maana huyu anaweza kufanya kazi na timu, si ndio?
Yes.
Okay. Hamko mbali sana, no, not too far, kwamba kwa nini tunatafuta mtu mwenye leadership skills. Ni combine zenu zote ni more or less the same. Kumbuka again nimesema uajiri sasa hivi, mwajiri yoyote anayekuajiri au mtu yoyote anatafuta wafanyakazi, anatafuta watu ambao wanaweza wakafanya kazi wenyewe kwa kujitegemea. Sio, umenielewa? Ndio maana mishahara itakuwa sio midogo, itakuwa mikubwa. Sio, umenielewa? Lakini pia hata wale wenye mishahara midogo wanataka watu wenye solution. Sasa kama wewe muda wote unahitaji mwajiri wako, bosi wako, meneja wako, leader wako awe na wewe kila siku, my friend, kuna shida. Sio, umenielewa? Maanake there is no point ya yeye kukuhire wewe, au sijui umenielewa?
Yani kweli.
Hata watoto wetu tunakuwa nao, tunawazaa, tunawalea, at some point wanaanza kufanya nini? Kujitegemea, si ndio?
Kujitegemea.
Tunakuwa nao mwanzoni, tunawatengenezea njia wao kukua ili kufanya vitu wenyewe, si ndio? Na changamoto ya kutoweza kujitegemea unakuwa nini?
Tegemezi.
Pandisha mic juu.
Unakuwa tegemezi.
Unakuwa nini? Tegemezi. What happens ukiwa tegemezi?
Unakuwa mzigo.
Unakuwa mzigo. Yeah. Na hii topic inahusu nini wadada, wasichana? Umeelewa? Unapokuwa tegemezi unakuwa nini?
Mzigo.
Mzigo. Kwa hiyo taasisi nyingi, waajiri wengi wanachokilalamikia kikubwa ni wafanyakazi wengi, waajiri wengi wamekuwa ni mizigo. Umeelewa? Wamekuwa nini? Mizigo, tegemezi. Hawafanyi kitu mpaka mwajiri awepo, hawafanyi kitu mpaka manager, boss awepo, mpaka kelele ziwe nyingi ndio wanafanya nini vitu. Tunaona hii shida hata kwenye taasisi zetu za, niseme kwenye public na private sector Tanzania, hata kwenye serikali tunaona hii shida, yaani mpaka watu wakaliwe kooni, wafanye fatefate nyuma, si umeelewa?
Yeah.
Why? Si umeelewa? Why? Kwa nini? Yaani mpaka ufuatefate nyuma huwezi kufanya nini? Kujitegemea. Sasa ndio maana nimehusisha na malezi kwa sababu it makes sense, kwa sababu nyinyi wanawake, mfano wasichana Tanzania, you have this big problem. Sasa hivi imeenda hadi kwa, nafikiri hata kwa wanaume pia inasumbua, watu wa kiume, wavulana. Tuna watu wanashindwa kujitegemea. Umeelewa? Niseme vijana sasa hivi wanakaa nyumbani zaidi kuliko zamani. Nazungumzia watu wanakaa, kuta watu wako kwenye 30s, wengine hadi 40s bado yuko kwa baba na mama. Sharifa, mtu ana miaka 30 bado yuko baba na mama, 40 yuko baba na mama. Why?
Comfort zone.
Weka mic juu.
Comfort zone.
Sio comfort. Tegemezi.
Sisi ndo ametengenezewa mazingira ya kuona kwamba things are easy.
Tegemezi. Sababu ni tegemezi. Sasa hii tumetoka nayo nyumbani, tunaipeleka pia kwenye sehemu zetu za kazi, kwenye ajira. Sijui umeelewa? Sasa nyinyi mnaweza mkaona labda ni kitu kidogo, but actually it's a big problem. Kwa sababu hiyo ni kwa sababu tunakuwa tuna wazazi ambao hawawezi kuwalea watoto wao kama leaders. Kwa matokeo yake watoto wanakuwa tegemezi, kwa sababu wanashindwa kufanya vitu vyao wenyewe, wanashindwa kujitegemea, wanashindwa kutengeneza mazingira ya kujitegemea. Sijui umeelewa? And then we have makazini, tunakuja kuwa the same problem. Tunakuwa na wafanyakazi waajiriwa wengi ambao nao nini tegemezi. Umeelewa? Hawafanyi kitu mpaka, umeona, wengine wanategemea mpaka watishiwe, umeelewa, wapigwe viboko, utegemezi. Sasa waajiri sasa hivi sisi tunataka watu ambao wanaweza kujiongoza wenyewe, wanaweza kujisimamia wenyewe, wanaweza kupata results wenyewe. Yaani push inakuwa ni pale kwenye maelekezo, then you move on. Na hiyo ina reflect kwenye mishahara, lakini pia ina reflect na kwenye mazingira ya utakaopewa, utakaotengenezewa na support. Sio, umenielewa?
Kwa hiyo maana yake nataka muunderstand hicho kitu kwamba unataka utoboe sasa hivi kwenye ajira, unataka ufanikiwe, unataka uwe more than average, yani uwe zaidi ya watu wengine walioajiriwa au wafanyakazi, lazima uweze kujitegemea. Na nikisema kujitegemea, maana yake lazima utakapofika kazini, chukua muda mfupi kujua unachotakiwa kufanya, ku understand kinachotakiwa kifanyike, and then from there on kuwa independent. Work na team, lakini hakikisha una drive it forward, sio mpaka meneja yako aje kukalia nani kooni. Na nafikiri ni shida kwa sababu nafikiri hata kuanzia shuleni, umeelewa, tunasimamiwa sana, umeelewa, tunasimamiwa kuanzia shuleni, nyumbani, wapi tunasimamiwa. Hatuanzi mapema kuachia watu wafanye vitu vyao wenyewe, then it becomes a problem. Kwa hiyo mpaka makazini tunakuwa tena kama tuko chekechea. Sisi hii sio sawa, yaani hatuwezi tukawa mpaka makazini watu wanasimamia kama tuko chekechea. Na hii changamoto kwa Tanzania tunaiona hata kwenye barabarani. Nafikiri nyinyi mnafahamu hichi kitu. Kuna sehemu kwa Dar es Salaam au hata mikoani, unaweza ukaona, ukiona foleni kubwa, si ndio? Ukiona tu purukushani, ujue hamna traffic, si umeelewa? Lakini ikitokea traffic, lakini kuna wale ni watoto wadogo kwenye yale magari wanaendesha, si ni watu wazima, wengine ni mabosi kabisa, mameneja watu.
Mambo yanatembea.
Lakini changamoto ni nini? Tunashindwa kujiongoza. Hakuna mtu, yani watu wengi ambao wanaweza kusema you know what, hii inatakiwa ifanyike, hiyo sawa, lakini yani kila kitu lazima tusimamiwe. It's very wrong. Ina reflect kwenye maendeleo. Mkishindwa kujisimamia individual, hamwezi kujisimamia pamoja. Kwa matokeo tunakuwa kama ng'ombe, kwa sababu unajiuliza baba, akikaa traffic inaenda vizuri, akitoka tu it's a problem. Kwani hawa license walipewa wapi? Sasa huo ni mfano mdogo tu, lakini sasa ukirudi kwenye makazini ndio chaos. Nenda sijui kama nilivyosema serikalini ni chaos, kwa sababu kila kitu tunachokifanya lazima tusimamie, yani kama vile ni watoto wadogo. This is wrong. Sasa nyinyi ndio watu ambao mnaweza mkajaribu kuleta mabadiliko. Nyinyi you're young, si unaelewa? Of course ndio mmelelewa hivyo, lakini you can change now. Lakini na wengine tunawalea sasa hivi tuwabadilishe. Kwa hiyo maana yake nataka mu understand kwa nini nachukua muda kuizungumzia hii katika hivyo vitu vyote vilivyokuwa hapo. Umeelewa? Kitu cha kwanza tunachokihitaji number one ni hiyo leadership skill au skills. Tunataka experience, yes. Tunataka uongee, uweze kuongea Kiingereza. Yeah, lakini leadership skill ndio ya kwanza, kwa sababu bila hiyo uta struggle na vitu vingi sana. Umeelewa?
Ndio.
Uta struggle na vitu vingi. So sawa. Kwa hivyo nafikiri hapo tuko sawa. Kwa kila mtu anafahamu tunamtafuta mtu mwenye nini, si ndio?
Ndio.
Yes?
Ndio.
Kila mtu yuko vizuri.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo nategemea mmejiandaa. Linda anasema jana alikuwa kwenye nini, kwenye alikesha akijifunza. Kesha ukijifunza. Sawa. Kwa hiyo now mshawahi kwenda kwenye interview?
This is my first.
Okay, Sharifa anadai it's the first time. Alinda, ushawahi kwenda?
Interview ninaendaga nyingi ila sio hizi kama hii. Hii ndo mara yangu ya kwanza.
Okay, ushawahi kwenda, okay. Na wewe dada?
Ndio, nimeshawahi.
Ushawahi kwenda.
Ndio.
Okay, kwa hiyo interview ni nini? Kama mshawahi kwenda interview, interview ni nini?
Kwa upande wangu niliwahi kufanya interview za private sector na
Unaenda mbali. Mimi niko kwenye interview, we trying to save time.
Kwenye Okay.
Najua kawaida yetu wa Tanzania lazima tuongee sana, lakini kwenye interview it's not your time, it's my time. Mimi nikiuliza swali jibu straight nilichouliza.
Sawa. Okay.
Interview ni nini?
Interview ni presentation.
Interview ipo, yani ni mjadala ambao upo kwa mwajiriwa na mwajiri ili kuona kama ana vigezo vile vyote vilivyoorodheshwa kwenye tangazo. Kwa wanakuwa wanapima, je, tuliompata ni mtu sahihi na amekidhi hivi vigezo vyote.
Sawa, perfect.
Interview ni assessment ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri anakuwa na vitu vyake anavyoviangalia kwa mwajiriwa na mwajiriwa naye anaweza kawa na maswali anayohitaji kuyafahamu kuhusu kampuni anayotaka kuajiriwa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo assessment kwa neno moja au umesema ni assessment, kwa neno moja au utasema unaweza kuita nini?
Neno moja tu, umesema ni assessment. Wewe ni assessment na presentation na assessment.
Hiyo hiyo assessment.
Okay. Sawa, nani ana present? Nani ana assess? Nani anakuwa assessed? Nani ana present? Nani ana what? Who is doing what?
Mimi sikusema presentation, nilisema ni assessment. Kama ni assessment,
Ah, sasa huyu kasema presentation, wewe umesema assessment. Kwa hiyo nani anakuwa assessed hapa?
mimi anaye assess ni interviewer ambaye ndo mwenye kampuni.
Kwa hiyo mimi na assess nyinyi.
Yes.
Kwa hiyo okay. Kwa hiyo nyinyi ndio
Yes.
assess ni kufanya nini kwa Kiswahili?
Ni kupima kipimo.
Kupima, kupima, ku assess, kupima.
Yes. Yes.
Okay. Nani shuleni mnakuwa assessed, vyuoni shule mnakuwa assessed.
Yeah. Ndio.
Mnakuwa assessed how? Vipi?
Mitihani, assignments.
Mtihani
Mitihani. Aha, mnafanyia mitihani assignment.
pia na presentation.
Si pia kuna presentation.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo alivyosema Honorata pia ni
Ndio.
in a way, right?
Naingia. Yes.
Okay. Sawa, kwa hiyo tunakubaliana na assessment. Honorata, tunakubaliana na assessment na presentation. Okay, kwa hiyo mtu ambaye anakuwa assessed, si ndio? Shuleni, chuoni, wapi, si ndio? Nani ambaye ndo anatakiwa aonyeshe? Aonyeshe. Si unafanya unatoa presentation, unakuwa assessed. Nani ndo anatakiwa aonyeshe? Aonyeshe hicho anachotaka kuki.
Nani ana present?
Yeah, ndio hivyo. Nani anaonyesha?
Anayeasesiwa ndo ana present.
Okay. Kwa hiyo nyinyi ndio mnatakiwa muonyeshe leo.
Ndio.
Ya, tumekubali. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa mnionyeshe nini?
Sasa for this case unatakiwa uonyeshe kile ambacho kwa sababu kama tangazo linavyoelekeza kwamba kuna vigezo ambavyo mwajiri alikuwa anavihitaji. Kwa mimi ambaye naonyesha sasa natakiwa nionyeshe kwamba hivyo vigezo ninavyo.
Okay. Kwa hiyo wewe unatakiwa leo unionyeshe, si ndio?
Ndio.
Na mmesema vizuri kuonyesha. Shuleni mnafanya mitihani, mnaandika presentation, unaonyesha, si ndio?
Ndio.
So leo majibu yote ni mazuri. Bahati mbaya leo hamtaandika, labda kwenye kuandika mlituma message tu, si ndio?
Ndio.
Assessment ya kwanza ilikuwa kwa jinsi mnavyoomba kazi. Kuna wengine wanaandika message za ajabu sana, naomba hiyo kazi, au mwingine anaanza tu nimeona hiyo kazi. Sisi tuna post kazi nyingi sana. Mwingine anakuja na habari, kwa hiyo mimi nianze kusalamu tena, ni message za kuomba kazi. Wengine yani it's weird kwa sababu hawa bado communication za professional communication za kazi bado ni shida. Tumeelewa? Kwa hiyo hiyo nimesema ndio ya kwanza kuandika. Ya pili tumesema kuna nini? Kuonyesha, si ndio? Kwa hiyo kwenye kuonyesha hapa si ni unaonyesha nini? Si you have to show. Si ndio?
Ndio.
Sawa. Si ndio ndio nimesema nyie?
Ndio.
Ukifanya presentation unafanya, si unaonyesha?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake leo nyinyi mnatakiwa mnionyeshe kama nyinyi ni nani?
Ni right candidates.
But kuanzia wapi? You have to remember, namtafuta mtu mwenye hizi skills, si ndio? Hatutafuti skills, tunatafuta mtu. Kwa hiyo maana yake part ya presentation yako inakuhusu,
Mimi mwenyewe.
right? Inakuhusu, si ndio?
Ndio.
Inakuhusu wewe pia. Kwa hiyo wewe ni moja ya presentation.
Ndio.
Wewe ni moja ya kitu ambacho utanionyesha, na tayari mshanionyesha in terms of baada ya CV imekuja muonekano wenu. That's number one. Sasa kwenye interview hicho kitu watu wengi wanakisahau. Unaelewa?
Ndio.
Kuonyesha, msema mwenyewe kuonyesha. Kwa hiyo natafuta female wa sales na customer service consultant, si ndio?
Ndio.
Manake ni wewe plus hizo skills zako, kwa sababu skills zako haziji zenyewe, hauwezi kuzipost zikaja, zinakuja na wewe, si ndio?
Ndio.
Yeah?
Ndio.
Tuko wote hapa hapo. Kwa manake moja ya kitu ambacho tunatakiwa kilete hapa ni nini? Muonekano, si ndio?
Ndio.
Ehe, kingine umesema wenyewe kupresent, kuonyesha. Kwa hiyo nimeanzishia moja. Nyingine kitu gani hapa tunaonyeshana kitu gani mnatakiwa mni assess?
Ndio.
Maana nimeshasema assessment ya kwanza tayari muonekano umekuja hapa, ndio mnaonyesha kwa sababu
Cha kwanza muonekano, cha pili ni fluently kama Hitajika, lakini cha tatu pia ni present.
Ongeza sauti, hausikiki dada. Customer service and sales lazima usikike. Kuongea na wateja you have to have the power ya sauti.
Okay. Pia language skills.
Okay, kwa narudi kwenye zile zilizotangaza. Language skills ambayo mpaka sasa hivi hamjaongea Kiingereza. Ya, tunaenda na hesabu tangu tuko hapa almost 15 minutes, hamna hata mtu mmoja aliyotumia Kiingereza. Lakini tangazo wenyewe mlisema kwamba ninataka English. Okay, nirudi nyuma. Tukisema muonekano, nimesema pale muonekano, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unafikiri na maana gani nikisema muonekano?
Jinsi mtu anavyojipresent kuanzia muonekano wa mavazi yake, namna anavyoongea, body gestures.
Muonekano, twende kimoja kimoja kielezee,
Okay, kuanzia mavazi presentation yake, muonekano wake, ina maana namna alivyovaa, jinsi anavyotazamika kwa ujumla.
elezea sasa, una maana gani? Yeah, ndio kivipi? Yani elezea sasa. Ukisema namna mlovaa, the what? Kavaa gunia, kavaa nini? Like elezea.
Labda niulize katika what aspect?
Eh?
Muonekano ukimaanisha nielezee katika nini?
Si hamna anayetafutwa au kwani tunazungumzia nini hapa? Tunazungumzia hii kazi au?
Ndio maana sawa.
Sasa
Muonekano, presentation ya mtu, namna jinsi alivyovaa katika hii kazi, anatakiwa awe na aura ambayo anaweza kuwa presentable. Kabla haujaongea na mteja, unatakiwa uwe kwanza presentable.
Ndio tuko pale pale, umesema muonekano vazi, but usemi what is it anatakiwa aonekane nacho.
Awe amevaa mavazi nadhifu.
What ndio nini?
Mavazi nadhifu nikimaanisha kwamba
Mavazi nadhifu, twende mtu mwingine.
Naomba nimsaidie kwenye swala la unadhifu. Tunaongelea smartness ya mtu kwamba let's say umeingia ofisini kwa watu, unajua kwamba unaenda ofisini kwa watu, huwezi kwenda umevaa ndala kwa mfano. Kwa utavaa labda closed shoes au sandals hiyo. Kama ni mwanaume utakuwa umenyoa in a style ambayo ni presentable.
Kumbuka, just remember wakati tunaelezea hivyo, tunazungumzia nini? Nimesema interview ni kupresent. Interview unakuwa assessed based on nini nachokitafuta mimi.
Ah, sawa sawa. Kwa based on what tunakitafuta hapa, kama mimi naitakiwa, kama ni mwanamke umevaa umesuka nywele zako ziwe zimekaa katika ustadi, umevaa nguo ambazo zinaendana na tukio husika, kwamba kama ni official umevaa official.
Leo mwalimu atavaa, polisi atavaa, umesema shati, umeelewa? Wanajeshi wanavaa mashati.
Nilikuwa sijamaliza kwamba yeah,
Yeah, umenielewa point yangu? Just twende along that line. Nataka mu understand that point.
kwamba ninaposema official inaendana na ofisi husika unayoenda.
So now tuondoe hizo stories zingine zote because now ninyi tangazo mlishalipata nalo mnajua anayemtafuta. So let's talk about that person. Tuachane hizo stories zingine zote, hazina maana za kupotezea muda. Tuongee.
Anatakiwa awe amevaa suruali ya kitambaa, blouse ambayo ni kawaida haina maonyesho mengi, awe na simple accessories, clean shoes, clean nails, nywele zimekaa vizuri, kama ni kilemba kama mimi umefunga vizuri na hata kama unatumia makeup basi it's a very simple makeup ambayo ukikutana na mtu akikutizama ana feel safe kuongea na wewe kwamba unajua nini unafanya.
So the question nitakuuliza, vyote ulivyosema ni sawa. The question is why?
Why?
Kwamba anatafuta nini katika huo muonekano, anatafuta nini?
Katika muonekano unamtengenezea mteja wako mazingira ya kuamini kwamba yupo mikono salama. Kwa mfano, sawa, na namuonyesha mwajiri wangu kwamba hata yani akiniajiri mimi ana uhakika wa kwamba sitakuja ofisini nikiwa nimevaa nguo za ajabu.
No, no, mteja huko kuna interview. Yeah, achana Aha, nimependa hiyo. Kwa maana yake huo muonekano wako ambao unatakiwa uvae kuja kwenye interview ni kunionyesha mimi kitu gani nitakachokipata, right?
Ndio, kwa sababu ndio.
Umeelewa nachokisema? Kwa sababu kwani mimi nakujua wewe?
Anasema eti kumuonyesha.
Kwani mimi nakujua?
Hunijui,
Yeah, nishawahi kukuona.
Hapana.
Kwa hiyo unajuaje nitapata ushawishi gani kwamba wewe ni the right person?
Ndio.
Kwa maana yake lazima ufanye nini leo? Akawa Mimi.
Ni mimi.
Sasa the issue ndo tunarudi kwenye nimesema wenyewe presentation na kuassess. Kwa hiyo part ya mtu tunayemtafuta lazima ni binadamu, si ndio?
Ndio.
Binadamu hatakuja uchi, atakuja na nguo. Lakini tunamtafuta lazima mjue anavaaje.
Ndio. Ndio.
Lakini ili kunionyesha mimi kwamba okay, huyu anaweza akawa mtu ambaye ninafanya nini?
Namhitaji.
Kwa hiyo maana yake nyinyi mnafikiri kuna umuhimu wa jinsi ya kuvaa, si ndio?
Ndio.
Umuhimu wa jinsi gani utavaa. Kwa hiyo tayari wewe unapovaa leo kwenye interview ni kutokana na kazi unayoiomba, lakini also ni kunionyesha mimi kwamba ninayemtafuta anaweza akawa ni wewe.
Ni mimi.
Yeah, tumeelewana?
Yes.
Kwa hapo katika ile presentation na kuassess muonekano wako is number one, kwa sababu kama nilivyosema skills ziko nje, ziko ndani.
Zipo ndani yangu mimi.
Kwani mimi nikianza kukutana naye nikuona, naanza kuona skills zako na kuona wewe,
Unaniona mimi kwanza.
right? Kwa hiyo maana yake kitu gani cha kwanza unatakiwa uhakikishe kiko 100% on point ukienda interview?
Ndio. Muonekano.
Muonekano, yes, kwa sababu muonekano wako ndo cha kwanza nitakachokijaji, si umeelewa?
Ndio.
Sitajaji kingine kwa sababu kingine sikijui, si umeelewa?
Ndio.
Na mfahamu kwamba watu wengi, binadamu sisi, watu wengi, binadamu sisi, mara nyingi maamuzi yetu mengi tunayafanyaga kwenye muonekano, sijui umenielewa?
Ndio.
Yaani tuna decide based na muonekano, sijui umenielewa? Kwa hiyo lazima wewe uweze kutumia muonekano kama ili akusikilize, kwa sababu kuna mtu akikuangalia tu hivi tayari amechange mind, akikuangalia tu hivi tayari hayuko interested, akikuangalia tu hivi ah, sio unayemtafuta, sio huyu. Lakini inawezekana kabisa wewe skills unazo, uwezo unao, ujuzi unao, lakini kwa sababu gani haujaja na muonekano sahihi unaotakiwa wa huyo mtu tunaye tafuta?
Namtafuta.
Sijui umeelewa nachokiongea?
Ndio.
Yeah? Lakini niseme hongereni, mmejitahidi.
Asante.
Kwa nyinyi nafikiri wote mmejitahidi, mko kimuonekano mko sawa, lakini hicho ni kitu cha kwanza ambacho nasikia mkiangalia, wala msikichukulie poa. Na nimependa Sharifa umesema kuhusu kitambaa, mimi nikafikiri tu ni bahati mbaya nikafikiri ni bahati mbaya umefunga, lakini kumbe umefunga makusudi, ukasema ni muonekano, kwa sababu wengi wanaovaga vitambaa wanafungaga ile kabisa hivi, yani kama umeona, ambayo ki professional, mimi personally, kama hujui unaenda kwenye ofisi ya nani anakaacha na represent nini, ni jambo kubwa ambayo hutakiwi kuichukua.
Ndio.
Si umenielewa?
Yes. Ndio.
Lazima kama hujui ni nani anaenda kutangaza hiyo kazi, sijui dini gani, wapi, kaa katikati. Si umeelewa? Kaa katikati, be smart. Unafunga kitu chako, funga kama hivyo vizuri, nice and smart professional. Si umeelewa?
Asante.
Yeah, kwa hiyo that's good. Ni kitu ambacho tunapatana nacho tabu. Okay. Sawa. Kwa hiyo muonekano tumemaliza. Nimesema tunakujaji kwanza kutokana na nini? Muonekano. Kwa maana yake lazima uvae uonekane jinsi kazi ile unayoiomba, right? Body language, kuna mtu alitaja body language utakavyokaa, lakini kwani katika muonekano body language, si ndio? Tunatafuta mtu wa sales na customer service. Huyo mtu anatakiwa awe aonekane vipi sasa? Kashavaa vizuri, anatakiwa aonekane vipi? Kashavaa vizuri, sawa, anatakiwa aonekane vipi?
Akishavaa vizuri anatakiwa awe na muonekano wa
Ya nini? Ya kuwa assessed, si ndio?
Ndio, ndio.
Mimi kabla hata hujaanza kuongea, tuko bado kwenye umevaa vizuri sasa, okay, uweje sasa body language yako iweje? Huyu mtu tumemtafuta, body language yake inatakiwa iweje? Umesema kujiamini, kwa mtu anayeamini anakaaje?
Utaona ana utulivu. Yeah.
Mtu anayejiamini ana utulivu.
Ndio, mostly anakuwa na utulivu kwa sababu anakuwa yuko very calm na amejiandaa, kwa hiyo anajiamini.
Kivipi yani? Yuko calm, mtulivu.
Yeah.
Okay, watu wa sales na customer service wako calm na utulivu.
Being calm au kuwa na utulivu ni niseme ni hivyo, kama ni body language ya mtu. Mtu anaweza kaa yuko calm lakini akawa very talkative inapokuja kwenye swala la kuongea, lakini pia kwenye sales inategemea unaongea na mteja wa aina gani. Kuna mteja ambaye
Wewe ni mtu wa sales na customer service, haijalishi unaongea na mteja gani. Tunamzungumzia yeye, sizungumzii mteja.
Nazungumzia wewe.
Mimi
Tusiondoke out of track na kuzungumzia wewe. Wewe ni mtu wa sales, umesema kujiamini.
on my
Kwa hiyo mtu ajiamini anakuwaje? Umesema calm, mtulivu. Mtulivu wa nini? Yaani calm na nini sasa?
Nikisema calm kwenye, ina maana kwenye utulivu wake, namna atakavyokuwa leti ameingia kwenye chumba, namna atakavyokuwa anatembea, namna atakavyokaa, atakavyokuwa anaangalia kabla ya kuongea chochote. Yeah.
Kwa hiyo mimi sasa yani naionaje?
Kumaintain eye
Kwa sababu natafuta wewe mtu yukoje sipati kwenye majibu yako. Kumbuka I have to see. Lazima nikuone wewe kama wewe mtu unamtafuta.
Ndio.
Body language yako ikoje? Umeniambia kama I'm not sure calm na utulivu ni kitu ambacho nataka nikione kwa mtu wa sales na customer service ambaye tayari ameshapata, kwa sababu kama na utulivu, I don't know, sijui nyinyi mnaonaje?
Ni ndio. Ndio. Mi kwa perspective yangu,
Mimi mbona hichi chumba?
ninachomaanisha being calm ni
Guys, watu wa sales na customer service wanakaa wapi? Wako wapi? Anasema anaingia kwenye chumba. Watu wa sales na customer wako wapi? Consultants wanakuwa wapi?
Wako
Wako wapi?
kwenye field,
Nyinyi mnakuwa wapi?
kwenye field, mbele, mbele,
Nyuma au mbele? Eh? Mko mbele, maanake kama ni simu nyinyi ni wa kwanza kupokea simu.
ndio, ndio.
Kama ni wateja ni wa kwanza kuwaona, si ndio? Sasa unaniambiaje tena naingia kwenye chumba? Chumba gani tuingie?
On my perspective, when naposema mtu anakuwa calm, anakuwa na body posture ambayo ametulia, haonyeshi hali ya wasiwasi.
Sasa ndio hiyo umesema kwenye kujiamini, si ndio?
Ndio.
Okay, kwa hiyo inakuwaje hiyo posture?
Labda iendelee.
Mimi naamini first impression ni smiling. Yes.
Okay, thank you. Kwa hiyo kwanza umeanza na smile, okay?
Kwamba yeah, smiling. Yeah. After smiling sasa the way unamtizama mtu.
Okay, kwa hiyo maana yake unatoka kwenye smile, unasema jinsi unavyomwangalia mtu, okay?
Yes. Kwamba ile ya wadada kwamba that hapana. Kwa hiyo unamwangalia mtu in a calm way, una smile, then kama umesimama basi utaangalia kwamba huyo mtu ni wa umri gani. Kama ni mtu mzima kwako, then kuna namna ya kusimama na mtu mzima, na kama ni mdogo, kijana wako.
Mimi sijui kuna tofauti kumbe.
Yeah, tofauti ipo.
Kwa hiyo mtu mzima anasimamaje nani?
Yaani kwa mfano kama ni kijana mwenzangu anaweza akafika tu nikampa tano, vipi mshikaji wangu, karibu bwana, something like that.
Na mtu mzima?
Lakini mtu mzima utatakiwa mzee, shikamoo, na mkono kidogo, si ndio umesimama sasa, kwamba
Ah, umesema kusimama. Ah, wewe umesema jinsi ya kusimama, sio kusalimia.
yani huwezi kumpokea mtu ambaye amekuzidi umri au amekuzidi kitengo, cheo ukiwa umekaa. Kwao kusimama pia.
Kwa hiyo kama ni kijana mwenzako usimame.
Ah, kijana mwenzangu sasa sinaweza tu nikampa tano.
Ah, ni mteja si ni mfalme tu.
Ndio ni mfalme, lakini
Mteja si ni mteja tu. Kwani hela inabadilika, si ile ile?
hapana, ibadiliki.
Eh? Hela inabadilika.
Ni hiyo hiyo kweli.
Kwa hiyo unataka utreat wateja tofauti sababu ya miaka yako.
Sasa si ndo culture tuliyokuwa nayo.
Ah, mimi hapa sizungumzii culture. Mimi niko kwenye biashara. This is business.
Sawa
I don't care about the culture.
sawa.
Culture nazungumzia hapa ni professionalism, ni culture ya kiprofessional. Kwani mteja kuna tofauti? Nauliza, hela si ile ile.
Hapana, hawana tofauti.
Sasa kwa nini mtu mzima tu ndo mnania hapo mdogo jibu wewe?
Sasa yani, kwanza unajua mtu mzima yeye unaweza kuwa unaongea na kijana mwenzako kitu cha kawaida na akakichukulia kawaida, lakini mtu mzima unaweza ukateleza kwenye maongezi kidogo tu, hata the way unamwangalia kidogo tu ukateleza aka
Kwa sababu nilivyoelewa mimi, labda unisaidie kwamba yule kwa sababu mkubwa ndo namheshimu, huyu mwingine mdogo ndo namchukulia kama salamu au unampa tano sijui nini.
No, sio hivyo, namaanisha no, yani namaanisha kwamba hao wanaokuwa umri mkubwa kuliko sisi wanakuwa ni very sensitive kwenye vitu vidogo sana ambavyo sisi kwa age yetu tunaviona kama ni vya kawaida.
Eh.
Kwa hiyo unapodeal naye, yeah, ila unapodeal sasa na mtu ambaye amekuzidi umri unabidi uongeze, yes, unaiongeza kidogo umakini.
Kwa hiyo heshima ni ile ile, wewe unaideliver tofauti, lakini value ya mteja ni ile ile, kwa sababu hela ibadiliki. Tena huyo mtu mzima anaweza akaja ndo hata spend hela nyingi, huyo kijana ndo akatengeneza hela nyingi.
Ndio. Kweli nyingi.
Kwa hiyo hapo we have to balance, umeelewa?
Ndio,
Delivery yes itakuwa tofauti kwa sababu heshima kwa mtu mzima na kijana ni tofauti, lakini wote wanatakiwa wapewe respect kwa sababu wote wanaweza kuspend same amount, hata kijana anaweza kuspend even more.
ndio,
Kwa hiyo professionalism haichagui age. Hata akiingia mtoto mdogo wa miaka 12 huwezi kujua ana shilingi ngapi, si umeelewa?
ndio.
You understand? Biashara discriminate, hakuna ubaguzi kwenye hela.
Sawa
Umeelewa? Hela hazina hisia, si ndio?
sawa.
Okay, ni sawa. Kwa hiyo umeona Honorata, Sharifa amejaribu, ndio hicho nataka kuuliza. Lazima uunderstand, yani ili mimi nielewe kama wewe unaelewa ninachokisema, you have to explain it to me. Moja ya skill kubwa ya mtu wa sales na customer service ni communication skills. Na hakuna kitu kigumu kama kumuelewesha mtu. Sijui umenielewa? So kwenye customer service na sales tunasema mteja wako the only time ataingia mfukoni kutoa hela ni pale ambapo amekuelewa wewe na bidhaa yako. Sasa usipokuwa na communication skills, you are in trouble, huuzi kitu. Kwa nasema skill ya kwanza ni communication skills. Lakini mtashangaa kama nasema skill ya kwanza ni communication skills, kwa nini sijaiweka kwenye tangazo? Nani anajua jibu la hili? Kwa nini sijaiweka kwenye tangazo? Why? Nimesema hapa skill ya kwanza kubwa inatakiwa ni nini? Communication. Kwa nini sijaiweka kwenye tangazo?
Kwa sababu ni basic skills kwa kazi ya customer service.
Hapana. Kwa nini sijaiweka kwenye tangazo?
Sawa.
Kwa nini?
Kwa sababu ukishakuwa na leadership skills, communication skills zitakuwepo.
Thank you. There you go. Tayari nimeweka ile inayobeba hiyo. If you, kama una leadership skill, automatically utakuwa unajua jinsi ya communicate. Kwa hiyo maana yake kama walivyosema, tunasema leader tayari lazima aweze kufanya nini? Communicate. Lakini kwenye communicate pale ndio utaweza kumfanya mteja wako kuelewa unachokiuza. Sasa unaposhindwa kucommunicate, yani kuweza kumuelewesha mpaka mtoto mdogo akuelewe unachokitaka, unachokisema, that's business. Hiyo ndio biashara. Sasa kuna nini? Kuna shida. Psychology, there's a problem. Au smile, si ndio? Watu wa sales wanatakiwa kufanya nini? Smile. Smile inaleta nini kwa mteja? Smile inaonyesha ishara gani? Smile inaonyesha ishara gani? Mtu akismile anakuonyesha wewe nini?
Friendliness.
Friendly, okay. Ingine anakuonyesha nini?
Impression. Yani kama kuminspire akusikilize.
Eh? Kama anakuinspire umsikilize.
Yani mimi namuinspire yeye anisikilize.
Sijakosa. Yaani wewe ukismile mteja anaona nini?
Eh,
Like what do they see? Au anajisikia nini?
Una feel at peace.
Okay, unapata amani.
Yeah.
Ingine ukisema friendly tayari unapata amani. Ingine ukismile
It's a welcoming.
inakuwa kama inakukaribisha, si ndio?
Ndio.
Inakufanya uweze kumsogelea, si ndio?
Ndio.
Exact. Sasa hizo si ndio skills za nani, za mtu ambaye tayari. This is the problem. Watu wengi tunapenda kuongea vitu lakini hatujui vinakuwa represented vipi, yaani unaviwakilishaje kwa watu. Wewe unaweza kusema wanakuja hapa mimi mchangamfu, lakini ukimwangalia usoni sioni uchangamfu wowote, amenuna, yuko serious. Sio, umeelewa?
Ndio.
So unawakilishaje hiyo skill unayoisema au hiyo posture unayoisema?
Ndio. Kuwakilisha skill.
Eh?
Nasema
Unawakilishaje? Nimesema ndio maana akasema smile, nyinyi wote mmestruggle kujibu. Sharifa akasema you smile, eye contact. Eye contact inaonyesha unajiamini.
ndio.
Mnamwangalia usoni, kaka hivi anamwangalia usoni. Hamjaona wanyama? Hamjawahi kufanyaga hiyo? Angalia wanyama. Sijui watu mbili, ngedere, nani, hata simba anasema tiger. Mwangalia usoni hivi straight. Anafanya nini? Yeah, and then what happens ukitana wewe? Eh? Ukiangalia pembeni what happens? Eh. What happens? Anafanya action gani? Ukimface mnyama yoyote au mtu yoyote ukamwangalia usoni and then you look away, what happens? Ni sign ya nini?
Anaona kama ni mtu anaona ume lose interest na yeye au haupo attention na yeye.
Nikikuangalia hivi usoni au wewe ukaniangalia nikaruka wewe, ni sign ya nini?
Uoga.
There you go. It's weakness. Hamjui polisi wanakamataje watu? Hamjui kukamata. Kila kikuangalia unakimbiza uso. Kila kikuangalia huyu kuna vitu ameficha. Uoga, unaogopa. So eye contact, smile hizi zina impact kubwa, ndio jinsi unavyowakilisha kujiamini that you're strong, like in this is ni mazingira yangu. Si umeelewa?
Okay, fast forward, tusha cover hizo. Sasa tunakuja kwenye actual ya assessment yenyewe. Kwa hiyo maana yake nyinyi matokeo leo mniambia mnakuwa assessed, si ndio? Mwenye ku assess ndo anaonyesha, ndo anatoa nini?
Ndio.
Anatoa nini? Yeye ndo anatoa nini?
Max.
Anatoa pesa. Kwa hiyo maana yake wewe unatakiwa mseme nini?